Naitwa Isaac Stumailadi na hii Moz Public TV, na leo tuko nao hapa wana Talent Music HQ, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani, na kuna kitu ambacho tumekisikia, ngoja tuje tusikie anasemaje, wanasemaje tuseme kwa ujumla na nini kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Nakuaje?
Unyama.
Ndio, labda tena ni mara yako nyingine kwenye Moz Public TV, labda unaweza ukakumbusha watu wetu au wale ambao ni wageni kwa Moz Public TV wanaweza wakataka kujua unaitwa nani na vitu kama hivyo.
Mimi naitwa Special Boy OG.
Ndio.
Haiko hivyo.
Na labda unapatikana wapi? Tumekuona kwenye kundi nyingi hapo nyuma, labda waelewe nini kinaendelea hapa.
Mimi nipo Talent Music sasa hivi.
Hivi kuna utofauti gani wa zile talent ambazo zimetangulia na hii ya sasa?
Japokuwa zimetangulia lakini ubora wa kazi waga unaonekana na kusema kwamba hii ndo talent ya kweli. Kwa hiyo kazi utakayoifanya ndo itaenda kujua kabisa talent ipi ilikuwa ni talent kweli na talent ipi ilikuwa na force tu kuitwa talent.
Ndio. Okay, vizuri sana na tulikuona Keyboys na CEO kama vile tulivyomfahamu Emoda na ameenda. Hatujaona ngoma hapa nyuma. Kwa upande wa Keyboys imekaaje hii? Hatujaelewa hapa.
Keyboys kuna mambo yanatokea hatushirikishwi. Kwa hatuwezi kufanya vitu ambavyo hatujashirikishwa. Kwa bado tunapambana huku Talent Music kwa sababu tulikuwa tunataka kutengeneza kitu. Sisi tulikuwa wana Keyboys lakini tunafanya Talent Music kwa sababu tulikuwa tuna lengo la kukuza ile Keyboys. Kwa sababu hapa nyumbani kuna timu inaitwa Kirui. Ile ilikuwa na
Makoro mengi.
vikundi kundi vingi. Na sisi kati ya hivyo tulikuwa tunataka tujenge kitu pale. Lakini Keyboys hatushirikishwi kwa na kazi yoyote. Sasa hivi nasikia kuna wasanii wapya, nasikia iko hivyo, lakini sijui, ukiniuliza maswala kama hayo sijui kweli.
Kwa hivi Keyboys labda kwa mawasiliano na CEO yapo au vipi?
Mawasiliano na CEO yapo, naongea naye. Sio kwamba tunakasirikiana.
Analizungumziaje hili la nyie kutokushirikishwa labda?
Hilo la kushirikishwa bado hajaongea chochote. Kufuatana na sisi tunaongea naye tu kawaida, bwana mambo vipi, safi, unyama, tunajuliana hali tu kawaida, iko hivyo.
Brother, mambo vipi?
Shwari.
Inakuaje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Ndio, Rocky Nation. Kuna wanafamilia wapya wamejoin ama wamesubscribe Moz Public TV, wanaweza wakataka kujua majina yako.
Yeah, anaitwa Rock Nation.
Vizuri sana Rocky. Tuko hapa na tunataka kujua nini kinaendelea. Tumeona mabango mengi sana. Kwa upande wako unalizungumziaje hili? Au yale mabango ni ya ukweli ndani yake?
Yeah, mi nadhani mtu mwelewa lazima tu ataelewa kwamba hichi ni nini, tunachokimaanisha ni nini, au iza tulichokilenga ni kitu gani. Mabango yanaelezea taswira halisi ya tukio letu. Ni kwamba tarehe 6 mwezi wa 5, Mungu akijalia, tutakuwa na tamasha za party pale nani U Center, kwa sababu tunataka tutambulishe nani EP yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao watabatika kuona mabango na maybe wangetamani kushiriki, kwa wajitahidi tu kuyasoma vizuri. Kuna maelekezo na maelezo kuhusu nani hatua zote za mtu kuweza kushiriki pale.
Mnasema mnaenda kuitambulisha EP yenu. Labda tujue utofauti hivi, kuna utofauti wa EP na album? Labda mimi sijuagi utofauti, labda kwako unaweza kupata.
Ya, utofauti upo. Nadhani EP ni naweza nikasema ni kama nusu ya album. Iko hivyo.
Kwa ni yani album inakuwa ni nyingi na EP inakuwa ni ndogo.
Ni kama hivyo.
Ndio, vizuri sana. Na labda kwenye EP yetu kuna ngoma ngapi?
EP yetu ina nyimbo 6.
Ambako hizi ngoma labda kuna collab ngapi?
Collab ni moja na tulifanikiwa kufanya kazi na bro kabla hajaondoka. CEO wa Keyboys, Emoda.
Labda sasa hii itakaje kwa upande wa video, au mnafanya vile vile wanavyofanya wengine?
Kufanyaje kuhusu kufanya video naye? Video tayari, yani tulifanya kila kitu kabla hajaondoka.
Okay, vizuri sana. Na albamu yetu labda inaenda kwa jina gani? Au sorry, tuseme EP yetu inaenda kwa jina gani?
Oh, hatujatangaza rasmi kwa sababu muda bado. Muda ukiwa, yani muda ukiruhusu tutaliweka wazi.
Labda kuna utofauti gani sasa wa zile EP ambazo zimetangulia na hii ya kwenu? Labda kiwaraka haraka tu unalipi la kuambia mashabiki ambao watataka kuja kushiriki labda?
Utofauti sidhani kama nina haki ya kuutoa mimi, kwa sababu unajua tunachokifanya ni kwa ajili ya mashabiki na Wenyewe ndo wana haki ya kuonja kwamba kipi kina ladha nzuri, kipi hakina ladha. So wenyewe ndo watajua utofauti uko wapi, lakini mimi naamini utofauti ni mkubwa kwa sababu kila mmoja anafanya kitu kulingana na uwezo wake. Sisi tuna uwezo wetu na tunafanya kile tunachokijua. Kwa mtu mwingine pia ana cha kwake ambacho alipewa na Mungu tofauti na cha kwetu. Kwa lazima utofauti utakuwepo tu.
Labda mmejifunza nini kutokana na EP ambazo zimepita hapa kwetu?
Tulichojifunza najua ni vingi, tumejifunza vingi kwa sababu kuna namna pia hata utaratibu wa uandaaji mambo kidogo yalikuwa yanasumbua sana. Japo tulikuwa sio washirika kwenye matukio yao, lakini tumeonaona baadhi ya madhaifu sehemu na yametufanya pia na sisi pia tuwe wazoefu wa kuandaa kitu chetu na kutengeneza ubora ambao utakuwa sawa na utaridhisha kila upande na kila kona mashabiki zetu ya.
Ndio. Labda hiyo tarehe 6 tumesikia ni saa 5 hivi, kwa nini mlipangilia masaa ya mchana mchana sana hivi?
Saa 5 haina maana kwamba ndo muda wa tukio halisi utaanza, hapana. Ila tulifanya vile kwa sababu unajua Waafrika kuna watu wanapendaga mikogo sana, misha huo. Unakuta jamaa anakuja amewaka nini, sasa yeye anataka afike pale ukumbini akute ukumbi ushajaa, umeona. Sasa ukimpangia kwamba saa 7 ina maana yeye atakuja na saa 9. Kwa inakuwa ni kuchelewa kwa sababu anakuwa na target na anajua huu muda ndo anaanza saa 7. Kwa mpaka saa 8 hivi nitakuta washaja. Kwa nakuta kufika kwake anachelewa. Na mwingine pia anakuwa na akili hiyo hiyo. Kwa bora tu, yani tuliona tuandike masaa ambayo ni kidogo ni ya mapema ili pia watu wawe kufika mapema na jambo lianze mapema. Yeah.
Vizuri sana na mpaka muda huu labda hapa kwetu kumefanyika EP nyingi na umesema mmejifunza vitu vingi sana. Ni vitu gani ambavyo au labda ni wasanii gani ambao mmewaalika labda kama vile watu wenu wa karibu ambao mmewaalika pale watakuwepo na vitu kama hivyo?
Mimi cha kwanza nadhani tulitamani na nilitamani pia mtu yeyote yule tu ambaye anajisikia kushiriki aweze kushiriki. Sema kichwa kubeba vingi na majukumu mengi sana. Yaani nikisema kwamba labda nijivike jukumu la kusema kwamba nimkumbuke kila mtu, nimfikirie kila mtu kwa nafasi yake, ingenichanganya sana. Lakini kuna wale ambao tumewakumbuka kwa haraka haraka tushawaandika, ikiwemo wewe pia, kuna Alobo Vibe, kuna yani media zote zipo na baadhi ya wasanii wengi tu ambao mnawajua na ambao pia hamwajui wamealikwa, kwa sababu kuna mpaka mablaza wetu kutoka Dar es Salaam pia watashiriki. Usishangae pia hata ma MC ambao watashiriki pia watatoka huko mbali. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingi na kuna surprise nyingi sana. Yeah, kikubwa ni mtu mwenyewe tu asogelee naenda akaone tukio, usisubiri mpaka uambiwe walifanya hivyo wakafanya vile. Maana.
Ndio. Oh, labda kiingilio sasa hatujajua nani anaingia, na kuna hapa kambini tunazoea kuna VIP, kuna nomo, kuna VVIP na vitu kama hivyo. Kwa upande wenu ninyi hamkukifikiria hichi kitu?
Hatujafanya hivyo kwa sababu pia ya nikiangalia mazingira yetu hayaruhusu kufanya hivyo. Kuna vitu vingine huwa tunajaribu kuviforce hapa lakini havifosiki ukiangalia ya. Kwa hiyo tulichokifanya ni tumeandaa tu mazingira ya kawaida kwa sababu tunajua mazingira yetu yamezoeleka sana. Kwa hiyo tumeandaa zile kadi maalum kwa ajili ya nani, unaweza kunisaidia nani yako hapo? Sijui kama wataona. Kuna kadi kama hii hapa. Hii kadi hapa ni maalum kwa sababu pia hata jina ambalo limeandikwa hapa limeandikwa kabisa na mashine. Hii ni tofauti na kadi ya mwaliko wa mtu ambaye ataingia na pesa ule wa kawaida. Yani hawa ni waalikwa rasmi kabisa. Yani ukiona una hii hapo jua ni rasmi kabisa. Sio mpaka uwe sijui nani, uwe sijui mwenyekiti, hapana. Yani mwalikwa rasmi ni yote ambaye ana hii hapa. Kwa hiyo hao ni rasmi na ndio VIP hiyo hivyo. Kwa wale ambao wana zile za kawaida pia watashiriki, lakini wenyewe kadi zao kuzipata ni 5,000. Ili kupata hiyo kadi na kupata nafasi ya kushiriki na sisi ni 5,000. Kama unakuja na kapo inakuwa ni 10,000. Lakini pia ni vizuri uje na kapo, tunashauri hivyo kwa sababu ni vizuri pia, maana ile pale ni burudani, sio show eti kwamba labda mke wako labda atabamizwa bamizwa sehemu atashukashukwa na kila mtu. Hapana, ni sherehe, kwa utafika tu utaji nafasi vizuri na mke wako, maana kila kitu kipo kwenye utaratibu. Na uzuri ni idadi yote ya watu ambao watachukua mialiko Inaandikwa. Kwa hiyo idadi yote ina maana itatengenezwa mazingira ya kupata siti nzuri na kutulia kabisa. Ukifika pale unaweza ukajikuta labda ni VIP sana. Si hatutaki mtu ajichukulie kwamba yeye ndo wa juu sana kuliko mwingine, hapana. Hii ni sherehe. Kwanza kufika pale tu ina maana tayari ushaonyesha kwamba moyo wa kutusupport sisi, maana tunataka watu ambao watakuja kutusupport. Mtu kufika pale ina maana ni support kwetu tayari. Kwa hiyo hatutaki mwingine ajichukulie yuko juu zaidi ya mwingine, hapana. Wote ni sawa na kikubwa tunataka ushirikiano na tusapotiane.
Oh, labda kuna wale watu kidogo yeye amechelewa afu anakuja kulipia mlangoni, huu utaratibu utakuwepo kweli?
Ya, utaratibu upo kwa sababu unajua kuna wale ambao huwa wanachelewa nani kupata labda mialiko maybe tulikosa mawasiliano naye akakosa nafasi ya kupata mwaliko. Anaweza akaja tu hiyo siku ya tukio akapata mwaliko samba.
Ndio. Labda una neno gani tu la kuambia mashabiki zako pia na mashabiki wote wa sanaa hapa kwetu kuhusiana na EP?
Ukweli ni mimi ningependa kwanza kama mashabiki zetu na watu wote ambao tuseme tu jamii nzima ambayo imetuzunguka, tunahitaji sana mchango wao kwetu, maana tunategemea sana support yao. Tunafanya haya ni kwa sababu yao na tunategemea pia nguvu kubwa kutoka kwao wao wenyewe. Kwa hiyo pia natamani sana yani kama tutajaa ule ukumbi utajaa watu, itakuwa ni jambo la furaha sana kwa upande wetu, tutashukuru na tutaridhika. Na natamani kila mmoja ambaye atakuja siku hiyo ya tukio aje na smartphone yake, ajaze bando, kwa sababu ndo siku ambayo pia EP itakuwa out. Yani mle mle ndani yani EP itatoka. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa yani kipo kwenye mpangilio, yani unafika pale unajua kabisa kwamba muda fulani EP itakuwa out. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao utafanyika ili kila mmoja pia aisikilize EP kwenye simu yake kwanza, yani sio mpaka uambiwe na fulani hujawaja mmoja aliachia kazi, unakuja kushtuka kazi ishatoka ina siku mbili. Taki hivyo.
Ya, na labda kwenye kuachia ile itaachiwa na video pamoja ama ni audio tu moja kwa moja?
Zitatoka kwanza audio, tumeamua kuzipatia nafasi kwanza audio, lakini baada ya siku yenyewe, kwa sababu itakuwa ni Jumamosi. Yani baada ya siku yenyewe, yani kuamkia na ni Jumapili itatoka video. Video moja itaanza kutoka kwa sababu tayari tuna video kadhaa zipo down tu. Tunasubiri tu yani tukianza tu yani na tunaanza moja kwa moja, yani sio kusimama, ni back to back, back to back.
Yeah, vizuri sana. Na labda una lipi la kuambia watu au mashabiki zako kwa hichi ambacho labda mmekiandaa?
Najua support ni muhimu kama alivyosema Uncle Rock Nation, kufika kwao pale ni support kubwa sana. Kwao tunaomba sana tupatie support, na kadi bado zipo, ambaye atahitaji tu atucall kwa namba ambazo ziko pale chini.
Ya, na nilikuwa nimesahau ukweli au licha kwa kuna ambao watakuja mlangoni kupata hiyo siku, yani hiyo siku kupata hizo kadi, lakini najua huenda kukaa kuna ugumu, maana sisi tunataka tupate idadi ya watu ambao pia tutawatengenezea mazingira ya kila mtu apate siti pale ndani. Kwa hiyo mwisho wa kutoa kadi ni tarehe 30. Yani ikifika tarehe 30 tu ikipita inakuwa ni mwisho yani. Kwa hiyo tunaanza kutembelea hao ambao tunajua idadi yao ni kadhaa na ndio watatengenezwa mazingira ya kupata siti. Kwa hiyo wewe ukija kuomba kadi labda ushavuka tarehe 30 utaipata, lakini utakosa siti mle ndani. Usilaumu. Kwa hiyo kama unahitaji fanya mapema kuwasiliana na niseme mmoja kati ya wana kundi wetu au niseme mawakala wetu ambao wanahusika na masuala ya tiketi. Namba zao zipo kwenye kila tiketi na kwenye mabango yetu, najua mabango yamesambaa kila sehemu. Kama washayaona zile namba wazichukue, wasisipuzie, wawasiliane nao ili kupata hizo tiketi kwa haraka. Maana ukisubiri mpaka siku ya tukio sawa utaingia, lakini utakosa siti. Na usilaumu kwamba utaratibu wetu uko vibaya, hapana. Kila kitu kipo kwenye utaratibu na tunataka tufanye mambo ambayo yataridhisha watu, mashabiki zetu, yani warizike.
Okay, niseme tu asante kwa muda wenu na asante kwa kuchagua Moz Public TV. Niwatakie siku njema.
Asante pia. Haya.